Nikiri kwamba pale darajani kuna changamoto kubwa ya maji. Maji yanatoka kule Luiche na tope yanakuja hapa darajani kwenye lami yetu. Changamoto zilizopo pale sababu yake kwanza ni uharibifu wa mazingira. Wananchi wanakuwa wanaharibu mazingira. Ukiangalia tulikuwa na msitu wetu pale juu kandani, wamekata miti. Kwa hiyo maji yanakuja kwa fosi, yanaelemewa na ule mtaro. Lakini lingine kama unavyojua, saizi serikali tuna mchakato wa kuondoa hawa watu ambao wako mita 60 kwenye vyanzo vya maji. Ukipita haya maeneo yetu ya daraja unakuta kuna wananchi wengi wanalima. Hiyo tuna mikakati na kuelewesha wananchi kwamba wanapolima wanasababisha maji yanakosa mkondo wa kwenda. Lakini lingine unakuta wananchi ambao sio wazalendo wengine wanamwaga taka. Wakimwaga zile taka zinaenda kuzuia kuna yale makalafati ambayo yako kule darajani. Kwa hiyo utatuzi wake ni nini? Tumeshakaa, nilimuita injinia wa TARURA akaja kuona, tumeshaambizana kwamba sasa atafukua ile kalavati ambayo imeshajaa pale, lakini kuna wananchi wanaolima pale pembezoni ya mto, tumewaomba waondoe, pamoja na kwamba ni sehemu inayowapatia kipato, waondoe ili maji yafuate mkondo. Lakini injinia nimemuomba bajeti ya mwezi wa 7 tunayoendea sasa tujenge mtaro, maana ule mtaro ukienda kwa Malangali unaona kabisa umenyoka kuelekea barabara, kitu ambacho kwa kitaalamu ni kama sio sawa. Kwa ule mtaro tulikuwa tumeshauriana upinde uelekee kule ambako wakulima wanalima, na mimi tayari nimeshafanya maongezi na wale watu ambao wanalima pale, ili sasa wapishe mtaro, tujenge mtaro badala ya maji kuja huku lami yaende kule wanakolima kwenye mabustani. Mitatu minne iliyopita kule tulikuwa na msitu pale, maji yalikuwa yaji kwa kasi sana. Kama unavyojua msitu na uoto wa asili unazuia maji, lakini kwa sasa tumeharibu msitu. Lakini hata wavamizi walikuwa hawajavamia sana pale kulima mabustani. Kwa kipindi kile tulikuwa tulimi, maji yalikuwa yanafuata mkondo, maji yakitoka kule juu yanaenda Luiche. Sasa hizi maji yakija yanakutana na kuna matuta watu wamelima, lakini kule hakuna sehemu yenye maji yanazuiliwa. Lakini kama nilivyokuambia, hata taka watu wanamwaga taka ovyo, wanafika pale Luiche ndio wamepata dampo. Sasa unakuta kuna vitu vimeshaziba pale. Kwa hiyo tukisema ni kina, sidhani kama tutakuwa sahihi sana. Lakini kama nilivyosema hizo sababu, na bahati nzuri mtaalamu wa TARURA amekuja naye amekiri kwa hizo sababu. Hatua ya kwanza mtu wa TARURA kwanza ni kutenga bajeti ili tupate ule mfereji mkubwa, lakini na mimi kama diwani kuasa wananchi wangu wasilime pale kwenye chanzo cha mto.